E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA Rayvanny. Fahyvanny bwana, siku ya jana alikuwa pale kwa Nandy kwenye ubatizo wa mtoto wa Nandy. Kulikuwa na tukio kubwa kabisa kwenye familia ya Nandy na ambapo Rayvanny pamoja na FAHYMA pia na wao waliweza kuhudhuria pale. Sasa kuna picha mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa na watu wanasema kwamba FAHYMA kanenepa sana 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 sana, lakini pia Rayvanny kanenepa sana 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 sana. Siri ya urembo ni nini? Ni furaha ya hawa watu kurudiana au siri ya urembo ni nini? Kila mmoja anajiuliza hilo swali na hapa bwana, nataka niwasogezee tu comment za watu. Huyu akaja akasema jamani, kanenepa maana unaona mnanitumia vichambo eti ni mchambe FAHYMA kisa kanenepa. Huyu akaja akasema kwamba boda kinanda kwisha. Huyu akaja akasema kwamba Nandy kapendeza, ila FAHYMA kwa mbali, kwa mbali sana, kwa sababu kwamba ingelikuwa gauni full sio kikaptula angewaka sana, si ndivyo? Ila kwa mbali na nyonyo ingestiliwa vizuri, lakini sasa hivi kwa jinsi ambavyo amevaa anaonekana. Yakaja akasema mbona hapo FAHYMA shape haionekani jamani, kwa sababu kwamba hakupendeza, tatizo na miemko Paula kwa raha zake na Mario, kwa sababu kwamba mipanio mingi na kujaribu kutuaminisha wanapendana na haya ndo matokeo yake. Kwa sababu kwamba mbona kapendeza na anaona kanawiri kweli kweli, shavu dodo, uso umejaa. Huyu akaja akasema kwamba ukweli tuseme FAHYMA ndo kavaa nini jamani, mimi naona ni kituko tu. Kwa sababu kwamba ziwa ndala, kwa sababu kwamba sio kila mtu anapenda mafanikio ya mtu, so anaitaka kumchamba aanze yeye. Kwa sababu kwamba shavu dodo FAHYMA, kwa sababu kwamba mwambieni avae SIDIRIA kuzuia soksi kuning'inia sana. Unaona bwana, so watu wengine pia wanasema hata SIDIRIA FAHYMA hakuwa amevaa. Kwa sababu kwamba hivi nyie waja mna makasiriko kiasi hicho. Kwa nini mna makasiriko kiasi hicho kwa mdada wa watu kiasi hicho? Eti hana shepu. Hivi hizo shepu zenu mmeshazionaga au kazi kusema tu wenzenu? Anasema mwacheni, yani hata nenepe kucha kwa ufupi hayawahusu. Anasema kaeni kwa kutulia. Akaja akasema mama kinyacho huyo ndio maana kanenepa. Kwa sababu kwamba ndo anenepa mashavu jamani, si bora hata angeongezeka eti makalio. Akaja akasema uzunge mwingi ndo chanzo cha umalaya. Ndo akaja akasema kwamba na mmomonyoko wa maadili pia. Kwa sababu kwamba sio tu kunenepa kawa mtamu zaidi. Akaja akasema shepu hana, alitoe wapi shepu hapo? Amenenepa uso tu, huko kwingine pasi. Anasema kwamba tena pasi imepita haswa. Shepu amemwachia Paula peke yake, ndo mwenye shepu na sura nzuri. Akaja akasema FAHYMA roho yako Rayvanny. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huyu atakuwa ni mjamzito huyo, maana si kwa unene huo jamani.